Na kikubwa ni kwamba tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye serikali na wote wamefika mpaka hapa, na waziri mkuu ametoka hapa muda si mrefu. Kwa hiyo tuna imani kwamba watatoka salama. Naam.
Na labda sasa kwa wafanyabiashara ambao wako katika maeneo hayo, wewe kama kiongozi wao una lipi la kuambia?
Leo tumesema tutulie, leo tutulie, mali zimetoka ni nyingi, tumesambaratika, lakini tunaokoa zile mali, tunaziweka sehemu moja, alafu tutawaita wote walioko kwenye hilo jengo waangalie namna ya kuchukua mali zao. Kwa hiyo unaona maduka mengi yamefungwa. Kwa hiyo tukio la kwanza tumesema watu watulie ili tuweze kuvuka salama, kwa sababu hatukupenda haya yatokee, na haya mambo yametokea ghafla. Tunaangalia namna gani tutaenda nao taratibu, mali zote ziwekwe sehemu moja, lakini cha kwanza tunachofanya sasa hivi ni kuokoa roho za wenzetu. Mali tumeweka pembeni, tuokoe kwanza roho zao, wote watoke kule kwenye shimo, alafu baadaye tutaweza kuokoa mali. Lakini tunakimbilia kuokoa maisha ya wenzetu ambao wako chini na tunawasiliana nao mpaka sasa hivi.
Labda kwa faida ungejitambulisha.
Naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara soko hili la Kariakoo.
Samani. Umesema mnawasiliana nao na mnapowasiliana nao wanasemaje?
Wanaomba msaada, kupeleka huku chini kidogo. Kama unaona pale sasa hivi kikosi cha fire kimeingiza pipe kule chini wapate nguvu. Kwenye kuwatoa watu tunatumia akili zaidi, kama alivyosema waziri mkuu. Ukitumia nguvu inaweza katingisha lile jengo alafu kifusi kawafukia. Kwa hiyo kinachofanyika pale, wanatumia akili zaidi ili kuweza kuwatoa salama. Kama mmeona lile jengo limelala katikati, kwa hiyo ile mwanguko wake, wakisema waingie watu watingishe, linaweza likawafukia wengi. Kwa hiyo wana drill taratibu, wanaingia, wanatengeneza njia, ndio maana watu wengi wameweza kutoka. Mpaka toka asubuhi mpaka sasa hivi karibu watu 25 wametoka. Kwa hiyo tunaamini watatoka wote vizuri.
Pengine hao ambao mmewasiliana nao wametaja idadi yao wako wangapi?
Hawezi kujua kwa sababu kuna room tofauti tofauti. Jengo limeangua, kila mtu amebanwa kwenye room zake. Lakini uzuri kwamba kuna mawasiliano ya simu, lakini wengine pia ukiongea unasikia kwa mbali. Ila namna ya kuingia ndio wanatumia akili zaidi badala ya kutumia.